Imepatikana. Ninafurahi sana. Nilichokuwa nimetafuta zaidi ya juma mzima. Hii phone, hii telefone ilinipoteaka, nilitafuta kila fasi na kwenye singe waziaka sikupata. Lakini jana kijana wangu alikuwa naangalia tu mamesaje mtelefone yake, akasikia kumbe balinitafutaka, balimuitaka kwa hiyo fone yake kubambia ya kuwa wameogota telefone yangu niliacha ndani ya shop, ndani ya magaza. Wapendwa, nilifurahi. Nilipotezaka telefone nikaenda ku magazin mbili zenye najua nilipitaka hako kubauliza, jamu kulogota telefone, wakaniambia hapana. Na leo busubuhi nililamukia kwenda kuitafuta na nikaipata. Sauti kaniambia, ikanikumbusha kwa nini kwetu kwa sasa sisi wa Afrika wengi hatuna hiyo roho ya kuchunga kitu cha mwingine kama amepoteza. Wa Afrika wenzangu, ninawapenda sana na niko proud, niko fier, niko na yani nafurahi kukuwa Muafrika, Mkongomani halisi, na siwezi penda niwe mwingine kabisa. Lakini ni nani ametuloga? Mtu hawezi akaacha kitu yake, saki yake, sakame yake, wala ache chumba chake wazi, wala ache pesa kumeza, na kama iko na watu kunyumba wala wengine tu wa nje, kusikue wa mwizi. Hiyo tabia tumeitoa wapi? Ifoni lilipotea, wakanichungia ayo, wakaichunga ndani ya magazin juma mzima, na wakatafuta ni nani. Ndio najua huku ngambo za Ulaya na kuko bamwizi pia, lakini mara ukisababu kitu fasi fulani wanaichungaka, wanatafuta mwenye hiyo kitu. Hiyo tabia na sisi ingetusaidia. Mwanamke akiacha sakame yake, utaona tu wengine banakuja banaanza fungula, banachungulia, wala inaibiwa, wala mumifuko ya batu kwenda kuna gusagusa mumifuko kuiba. Roho ananiambia nikwambie, uliye na hiyo tabia ubadilike, sio vizuri. Na kuna ingine pointi ambayo nitasema kuhusu sumu. Nimeishia hapa sababu video isiwe ndefu. Mungu atusaidie na atuwezeshe na atuhurumie. Ni mwinjilisti Mama Mireille Mitamba Akiombo. Amani kwenu.